Oscaoscar, mchambuzi wa michezo, kutambulishwa katika kituo cha radio na TV cha Wasafi na Diamond Platnumz. Imekuwa ni ishu kubwa sana kwa sasa hivi kutokana na Diamond alichokuwafanyia kule kwa Majizo, kuwachukua watangazaji watatu Gerard Hando, Kitenge pamoja na Oscaoscar. MENEJA Dingano, mambo vipi?
Good.
Kama kawaida. Sasa tumemuona Oscaoscar, mchambuzi wa michezo, wa kutua katika kituo cha Wasafi. Watu wanakwambia inakuwaje? Diamond anatengeneza mzozo mkubwa sana na Majizo kwa sababu anahamisha wafanyakazi wake.
Wewe ndio umemuona huyo Oscaoscar, mimi nimesikia tu.
Lakini tumemuona Diamond,
Sijamuona Oscaoscar, sijamuona Mwambino. Rekebisha kauli kidogo.
lakini tumeona picha zinasambaa.
Sijaona mimi chochote kile, nakusikiza wewe tu.
Oscaoscar kwenda Wasafi vipi?
Safi, si biashara? Safi. Ila kwangu mimi naona ni biashara ya nyanya tu. Yaani sasa umechukua vitunguu na nyanya umepeleka sokoni, muda wote vitaoza.
Kivipi?
Kibiashara sio kwake Diamond ni mzuri ile. Wale wote walioenda kule wapigaji. Kwani yule Kitenge alikuwa wapi? Sikule kule. Kwani aliondoka? Kwani karudi? Ya, kwa hiyo ndo unajua kabisa kabisa hawa watu sio watu wazuri. Yaani ukishajua mwenzako ameshatonywa tuna, yani ameshagongwa na nyoka pap, basi ndio mwingine watakuwa hujafundisha. Mimi sikuona sababu ya hata yule Kitenge kurudi pale Wasafi, na sikuona hata sababu ya Oscaoscar kurudi pale Wasafi. Kwanza brand yao imeshashuka muda mwingi sana, mvuto hawana. Pili ni wachambuzi fulani hivi waongo waongo, haswa huyo Oscaoscar. Kwa hiyo kwangu mimi dili za hawa watu sijui Kitenge sijui Kanga, kwangu mimi naona tu Mwambino anakurupuka. Yeah. Anakurupuka kuchukua legend, anashindwa kuchukua vijana wenye idea zao sasa hivi, vijana ambao sasa hivi wana IQ kubwa ya kutangaza na wanaijua michezo vizuri na ikaifanya Wasafi itoke pale iende sehemu nyingine. Unajua sasa hivi uchafuni kumekuwa ni sehemu ya udaku tu. Hamna habari ile ambayo iko lili. Sawa, ndio maana hata Mange aliwaambia kwamba nyinyi vipi? Mimi udaku natafuta udaku wangu na promote, na nyinyi mnachukua udaku wangu mnaleta hapo sijui kwa kina Juma Lokole sijui na nani sijui demu sijui mashamsham sijui unajua zile. Yeah, kwa hiyo mwisho wa siku nikaja kugundua kabisa kumbe hawa kwa sababu ya udaku tu. Kwa hiyo Oscaoscar kwangu mimi naona kama biashara fulani vya nyanya tu.
Watu wanakuambia kwamba Oscaoscar kaingia kwa Shehe Mansuri, yani ametoka kwenye njaa.
Issue ni kwamba wachambuzi wetu wengi sana wa kibongobongo ni waongo. Unaelewa? Wanatuaminisha sisi wabongo ni uongo. Mchezaji mbovu atatuambia mzuri, mchezaji mzuri wao wanatuambia mbovu, si ndio bana? Mchezaji akifanya vizuri anaambiwa mbovu, na mchezaji akiwa mbovu anaambiwa anafanya vizuri. Ya, kwa hiyo na ndio maana mara nyingi michezo sitaki kuizungumzia. Yaani sitaki kabisa kwa sababu nimeona huku kuna upuzi upuzi mwingi ambao hauna mashiko aina yoyote. Umeelewa sijui? Sasa leo ninapokuja kwenye toka jana ambayo sijui mgeni anakuja, mgeni anakuja, mgeni anakuja saa 9 sijui saa 9. Sasa nikicheki Oscaoscar. Kwa hiyo Mwambino kaenda kumchukua yule mlevi, kamweka pale kwenye channel ya walevi, si ndio?
Wanakuambia mtangazaji mkubwa Oscar.
Mtangazaji mkubwa wapi bana? Mtangazaji mkubwa kwake yeye, kwa sababu yeye mwenyewe hajawahi kuona watu kama wale pale. Mtangazaji mkubwa kwa akili yako Majizo angewaacha wale. Sasa angewaongezea sifuri. Ameona kabisa kwamba hawa na watu subiri wakasumbuane sumbuane huko na Mwambino. Au sio bana? Mimi mtu mzima subiri nichukue watu wenye kiu zao. Unasoma?
Wanakuambia Majizo kazidiwa pesa na Diamond, na ndio maana anaivunja EFM. EFM inavunjwa, amechukua watatu pale wakubwa, ma legend.
Diamond hana hela kuliko Majizo. Majizo kaza kutafuta hela long time ago. Majizo anaanza kuwa na mkwanja, Diamond hana hela. Kwa sababu Diamond zeye ni Isa. Au sio bana? Majizo ana hela cash. Hivyo ni vitu viwili tofauti. Unasoma sijui? Yeah, na ukichunguza kwa mbali unaweza kuambia kabisa Wasafi sio ya kwake. Unaambiwa kila kitu, details zote tunazo. Sasa huwezi kuniambia Mwambino ana pesa kuliko Majizo. Majizo anatumia dola yake mwenyewe. Yeah, vitu kama hivyo. Ila kwa upande wa mimi Majizo, nani sijui Oscaoscar, nilifikiria kwamba atakuja mtu ambaye anaweza kaitingisha hii Tanzania. Wewe umeona Instagram imepoa tu bado iko pale pale. Yaani watu washangai, waona wamechukua nyanya huko wamepeleka sokoni, wamechukua masala huko wamepeleka kutengeneza juisi. Vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwangu mimi sio kwangu mimi tu, hata watu wanajitambua wanaona hamna kitu chochote.
Hakuna maajabu. Wanakuambia kutokana na Oscar kwenda Wasafi kutaifanya kituo cha Wasafi kiwe kituo bora cha matangazo ya michezo Tanzania, kutokana na ukubwa wa Oscar Kitenge ambao wamewaweka pale, wakija jumuishwa na kina Ambangile, inafanya kuwa kituo namba moja cha kuchambua michezo Tanzania, hasa hasa kipindi cha usajili hivi Simba na Yanga ambao zinaenda kwenye usajili eh?
Hivyo umeshasikiliza kipindi cha michezo cha Wasafi? Nakuuliza wewe. Umeshakaa ukasikiliza kipindi cha michezo cha Wasafi? Unatoka na nini wewe ukisikiliza? Labda usicheke. Mimi naongea kitu ambacho kipo kweli. Mimi nasikiliza michezo unajua. Kuanzia asubuhi mpaka jioni. Wewe ukikaa kwenye radio au kwenye TV ya wale wajomba wale, Wanavyozungumza pale wenyewe, wanavyopigana pigana wenyewe, wanavyopigana pigana vikumbo, kila mmoja anataka ongee na kila mmoja anataka mhakikishie fans kwamba yeye anajua. Uone leo nini? Mimi nakaa navutana vutana tu. Kwangu mimi sitoki na kitu. Mwingine anakuambia mimi ni za ndani, za ndani. Yaani feli, hamna kitu. Mwenyewe sijui. Yaani wana force vitu ambavyo havipo. Michezo haiwezi kutangazwa vile za ndani, why za ndani? Sawa. Michezo namfungua mtu, si ndio bana? Bana leo Mayele anaenda sehemu fulani, Chama anaenda sehemu fulani kwa kiasi kadhaa, dola kadhaa. Chama leo amefeli, amecheza chini ya kiwango. Mayele leo amefeli, amecheza chini ya kiwango. Nini chini ya kiwango, sio bana? Diarra leo amefeli, lakini Diarra kila siku akifeli au akifaulu kafeli. Mayele akifaulu kafeli. Kwa hiyo wachambuzi wetu Manara ameshasema machambuzi nzala. Wapo machambuzi wa kuungaunga, wakipewa 20,000 wanaanza kuiboost timu moja tu. Wakipewa 30,000 wanaanza kuikandia timu fulani. Kwa hiyo kwangu mimi
Kwa unahisi Oscar Oscar na wachambuzi wa Wasafi wanaikandamiza timu gani, na unaona kwenda kuikandamiza timu gani kama ambavyo unasema?
sijaona. Mimi ninachokiona naenda kujaribu brand tu ya Wasafi. Wasafi, unajua Wasafi ni brand fulani hivi nikivyotegemea mimi, nilitegemea labda iwe ya vijana fulani hivi ambao wanajitambua. Sio, unaelewa? Ni kizazi kipya kile redio. Sawa, tofauti na Clouds na TV zingine. Nilitegemea labda kutaonekana vijana ambao classic, wenye uweledi, wenye uelewa, wenye lugha tofauti tofauti. Channel kama Wasafi, redio kama Wasafi, Diamond anataka achukue watu wenye kiu zao. Oscar Oscar sio mbaya, si ndio bana? Lakini ukiangalia muda umeshaenda. Kitenge ni mzuri, ukiangalia muda umeshaenda. Alafu unajua watu wamekuja kwako ni kwa nini? Kwa nini wametoka upande wa pili? Yaani kwa nini wametoka kwa adui yako, wamekuja kwako? Ushajiuliza swali? Yaani ukishamwona mtu ametoka kwa adui yako amekuja kwako, jiulize mara mbili mbili. Kaja kutaka nini? Kaja kuvuna nini? Kwa alikuwa anakosa nini? Hapa anataka nini? Umeelewa sijui? Labda tayari watu wameshachukua details zako zote kwamba huyu kumbe kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Watu wanakaa kabajeti yao ya nini, kamati ya roho mbaya, wanakaa chini, wanakuteketeza. Umesoma sijui? Lakini kwangu mimi chukua hichi, ukisikiliza kipindi cha michezo cha hao wajombo nani nizungumzia hapo, wewe unatoka na nini? Mimi sitoki na chochote. Kandia kandia ziko pale. Kila mmoja anataka aonyeshe mashuhuri wake. Why? Kila mmoja asikilize kwa wakati wake. Ongea kwa muda wako tukusikilize. Unakuja na mada gani? Unakuja na kopi gani? Unakuja na mantiki gani? Unakuja na kodi gani? Unatuliza mshono. Anakuja mwongea anaongea. Anakuja na nini na yeye. Unachokiongea wewe asije kuongea huyo. Anachokiongea huyo asije kuongea. Sasa kitu nikianzisha mimi wote tunashabiana. Alafu mwisho wa siku mic zinashuka kwa kelele. Ndio maana Manara anawaambia tulizeni midomo. Zungumzieni vitu ambavyo vitawafanya muishi milele kwa uchambuzi. Kwa hiyo kwangu mimi huyo Oscar Oscar na wenzake pua.
Wanakuambia kwenda kwa Oscar Oscar Wasafi kutafanya michezo itazamwe zaidi Wasafi na watu wasikilize zaidi Wasafi, kutokana na Oscar Oscar anajua zaidi mambo ya michezo, lakini pia ni moja kati ya mameneja mawakala wa mchezaji mkubwa wa Yanga anaitwa Faridi.
Kama nani? Na meneja anakuwa vile mlevi mlevi. Hivyo nataka Faridi mwenyewe akili hana. Ndio maana Manara waambieni wewe ndio unasimamia wachezaji wetu, sisi tutakutilisha muda si mrefu. Je, Madasi alikuwa anasimamia wachezaji wetu. Manara akacheza figisu figisu timu. Hatuwezi kusimamia sisi wachezaji wetu na
Si anasimamia wachezaji wa Yanga baadhi, unaambiwa Oscar Oscar.
nani?
Oscar.
Si ndio huyu Faridi? Subiri huu msimu uishe. Anaweza kata kumsimamia Faridi kwake wapi huko Mbeya City huko. Unamsimamia mchezaji Yanga akili una.
Okay, moja kati ya ishu kubwa pia ambayo imemake headline sana ni baada ya Mbosso kusikika akisema ya kwamba huenda kuna ugomvi kati yake na Marioo, kwa sababu Mbosso akiachia wimbo Marioo naye anaachia ngoma, ni kama anaachia na Marioo anampandia kwa juu, yani kama hataki nyimbo ya Mbosso iende juu. Ugomvi ambao unaonekana uko chini kwa chini, kama kuna bifu la watu hawa wawili. Bwana, unaizungumziaje hii issue? Wanakwambia kwamba sasa hivi kuna ugomvi mzito kati ya Mbosso na Marioo.
Mbosso na Muhaho. Mbona Zuchu kila siku anatoa nyimbo? Mbona mzungumzii Zuchu? Na Zuchu anampiga KO kila siku. Muziki hauna mwenyewe. Ukitoa ngoma leo wewe, hata huyu mwenzako anaweza kutoa ngoma baadaye. Sisi tunachotaka muziki upenye, na kama muziki wako mbovu utapenya vipi? Ukiona ngoma imevibe basi ujue kabisa imepenya kwako mbovu. Kwa hiyo maana yake analalamika ngoma yake mbovu. Ya Marioo tamu.
Mbosso ana mziki mbaya zidi Marioo.
Uliza swali lingine, unaona maswali yako kama unaleta nyanya na nazi hapa. Sasa Mbosso ni nani?
Meneja Dingano.
Yaani wewe uniambie yani muziki wa Mbosso na Marioo. Marioo anajua kuimba babu wewe vipi?
Wanakwambia Mbosso anaimba.
Alafu Marioo management yake yeye kama yeye. Wewe upo mikononi mwa baba, ukipigwa chini atakusimamia nani? Sasa je, Marioo kama Marioo anasimamia jeshi la mtu mmoja. Anapiga kazi zake, maisha yanapita hivi. Mbosso yuko na nani? Sasa ameshikwa mikononi mwa wasanii, mwa mabosi watatu. Kuna Mwambino, kuna Tale, kuna Fela. Wote wanataka hela kwa mtu mmoja huyu.
Utapata hela wewe. Sasa
Kwa huku kulalamika kwa Mbosso.
Mwaka mzima hana nyimbo, ndo ametoa nyimbo juzi hapa, anaanza kwa.